Subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa huduma. Amen. Asante.
Kumshukuru Bwana ni jambo la maarifa, bali kunyenyekea kwake kuna uzima. Kumshukuru Bwana ni jambo la maarifa, bali kunyenyekea kwake kuna uzima. Maana Bwana ataagiza malaika wake wakulinde. Maana Bwana ataagiza malaika wake wakulinde. Maana Bwana ataizingira nyumba yako na malaika. Maana Bwana ataizingira nyumba yako na malaika. Kumshukuru Bwana ni jambo la maarifa, bali kunyenyekea kwake kuna uzima. Kumshukuru Bwana ni jambo la maarifa, bali kunyenyekea kwake kuna uzima. Mpe utukufu, mpe Yesu tu. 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 Alianzisha dunia na mambo yote, yeye ni jemedari. Alianzisha dunia na mambo yote, yeye ni Ebeneza. Alianzisha dunia na mambo yote, yeye ni jemedari. Alianzisha dunia na mambo yote, yeye ni Ebeneza. Yeah. Woo! Akiahidi yeye Bwana atatimiza. Aliahidi yeye Bwana atatimiza. Aiyeyeyeyeye, ni mwaminifu. Aiyeyeyeyeye, ni mwaminifu Bwana. Aliahidi yeye Bwana atatimiza. Aliahidi yeye Bwana atatimiza. Aiyeyeyeyeye, ni mwaminifu. Aiyeyeyeyeye, ni mwaminifu Bwana.
Lakini Mungu tunakuhitaji Mungu, utulishe neno lako, utulishe Bwana. Tunahitaji Mungu kunywa na kula mezani pako Bwana kwa ukamilifu Mungu wetu. Tunahitaji Mungu wetu, kila mmoja inyenyekea Mungu, ukaonekane wewe Mungu wetu, Mungu wetu wa mbingu na nchi. Sisi tunashuka chini Bwana, ili wewe ukaonekane katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kuna aliye kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu aliyetoa nafasi ya siku ya leo. Basi kabla hatujasoma neno la Mungu, napenda tu niwaambie kama kuna mtu ambaye ananifahamu kwa majina, ninaitwa Mwinjilisti Felix Kisunyai, naishi Sakala, lakini sasa hivi nahudumia elimu ya Kikristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu aliyenipa nafasi hii, na tunahitaji tusome neno la Mungu katika kitabu cha Waibrania, kitabu cha Waibrania 4:12-13, ambao mpe mwinjilisti Mike atusomee. Waibrania mlango wa 4 mstari wa 12 na 13.
Waibrania mlango wa 4 mstari wa 12 hata ule wa 13, nao unasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena lachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo tukae. Nataka tusome wote au tuwe pamoja katika kumsikiliza Mungu anataka kutuambia nini asubuhi ya leo. Na tunayo kichwa kinachosema kwamba neno la Mungu lina nguvu. Bwana tusaidie sana. Amen. Neno la Mungu lina nguvu, ni ukali, ni mkali ukatao kuwili. Kwa hiyo watu wa Mungu, kwa sababu neno la Mungu lina nguvu, tunahitaji kujua na kuona ukweli wa hiyo nguvu ambayo neno la Mungu linayo. Na nataka tu niwaambie kwamba watu wa Mungu, kwa sababu neno la Mungu lina nguvu, na neno la Mungu lina nguvu kwa sababu ikimshukia mtu yeyote, utaona kwamba kuna mabadiliko ambayo yanaingia, hata kama yule mtu anaonekana kwamba ni mtu ambayo hawezi kubadilika. Na ukitaka kujua, utaona mtu aliyeitwa Sauli, ambayo ni mtu ambaye alikuwa katili, ni mtu ambayo yalikuwa ana nguvu, kwa sababu nguvu yake yalikuwa iko katika dola ya Kirumi. Bwana msaidie sana. Amen. Kwa hiyo yule mtu ametumwa au ameagizwa na serikali akafanya ukatili wa kufanya kazi ya Mungu isiende. Kwa hiyo neno la Mungu au Mungu iliposhuka ndani yake akaibadilisha mpaka wale watu wengine ambao walikuwa wanamjua wakashangaa kwamba kwa nini, ni nini kimefanyika mpaka wenzake walikuwa wanamkimbia. Bwana msaidie sana. Amen. Kwa hiyo nataka tuone katika neno hili ambayo tunapata katika kitabu cha Waibrania, ambayo linasema kwamba neno la Mungu lina nguvu.
tena ni mkali kuliko upanga ukatao kuwili. Upanga ukatao kuwili, kwa watu ambao wanafahamu, ni ile sime ya Kimaasai ambayo imeng'olewa upande zote. Kwa hiyo ukikata kwa upande huu inakata, ukikata kwa upande huu inakata. Kwa hiyo neno la Mungu sio mchezo na sio kitu ambacho watu wanachukulia kirahisi rahisi tu. Watu wanaona kwamba ni kitu ambacho ni ya kawaida. Na ndio maana yake unakuta mtu ambayo ana neno la Mungu ambayo ina nguvu kuliko sime, lakini unashangaa huyo mtu anapotoka, anaondoka, anaacha ile nguvu ya Mungu, anaondoka, anaenda kufuata ushirikina. Kwa sababu gani? Yeye anaona kwamba hiyo nguvu ya Mungu ni ya kimchezo mchezo. Kwa hiyo nataka leo nikuambie mtu wa Mungu, tuone neno la Mungu kwamba inatutosha. Sio lazima tutafute sehemu zingine ambacho tunakaa nao kwenye hizo maeneo. Bwana tusaidie sana. Amen. Kwa hiyo ukihitaji Mungu akuonekanie, ukihitaji uone Mungu katika maisha yako, usimchanganye Mungu na vitu vingine. Bwana tusaidie sana. Ndio maana yake uoni kwamba neno la Mungu lina nguvu, kwa sababu unachanganya. Kwa hiyo ukipata msaada wa Mungu unashindwa kuifahamu kwamba ni Mungu aliyenisaidia au ni ile ilizi niliyeleta jana. Kwa hiyo unapeleka utukufu wa Mungu kwa ilizi. Bwana tusaidie sana. Amen. Kwa hiyo nataka nikwambie mtu wa Mungu, ukihitaji kumuona Mungu katika maisha yako, umtegemee Mungu peke yake. Acha kumtegemea vitu vingine. Bwana tusaidie sana. Amen. Kuna watu wengine ambayo yeti anasema kwamba hawawezi kufanikiwa katika maisha yao, hawawezi kufanikiwa katika biashara zao, mpaka watafute sehemu zingine za kuingia, mpaka waende kwa wachawi, mpaka waende kwa washirikina, mpaka waende kwa waganga wa kienyeji. Eti wanafikiri kwamba wanaenda kufanikiwa. Hakuna mafanikio hapo. Ukihitaji mafanikio, mafanikio yako kwa Mungu, mafanikio yako kwa neno la Mungu. Bwana msaidie sana. Lakini akili yenu yanakaa vibaya. Bwana msaidie sana. Ndio maana yake unashindwa kuelewa kwamba Mungu ndiye anayekuwezesha. Hakuna nguvu zingine ambaye ziko juu ya nguvu za Mungu. Bwana msaidie sana. Amen. Twende kitabu cha Yeremia 23:29. Mwinjilisti tusomee Yeremia 23:29. 23:29.
Yeremia 23:29 inasema, je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande? Amina.
Amen. Bwana msaidie sana. Ni Mungu mwenyewe ndiye anayeongea, anayethibitisha neno lake ili kila mmoja apate imani katika hilo neno. Bwana msaidie sana. Amen. Kwa hiyo Mungu anasema mwenyewe kwamba neno langu si kama moto, sio kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Sasa sijui inahitaji uone nini upate imani kwa Mungu. Kama Mungu mwenyewe anakuambia, kama Mungu mwenyewe anakuhadisia, anakuthibitishia, alafu wewe unatoka katika mpango wa Mungu unaenda kutafuta mpango mwingine ambayo ya kishetani, ambaye anakukosesha wewe na Mungu. Bwana msaidie sana. Amen.
Inakuondoa katika nafasi ya Mungu. Mungu anakuondoa katika nafasi yake, anakuondoa katika ufalme wake. Kwa hiyo wewe unaendelea kumtukana Mungu na kazi ya Mungu, kwa sababu wewe watu wanakuona kwamba kila wakati unaenda kwenye ibada. Bwana asaidie sana. Na watu wakikuuliza unasema mimi ni Mluteri. Shindwa kabisa. Na unaenda kwa waganga wa kienyeji. Na neno la Mungu kila siku linahubiriwa kwako. Umekuwa kama jiwe ambayo maji inapita kila wakati, lakini ndani yake ni kavu. Hiyo roho ya jiwe naifunja kwa jina la Yesu leo, katika jina la Yesu. Bwana msaidie sana. Kwa hiyo watu wa Mungu, nataka nikwambie kwamba neno la Mungu sio mchezo, sio la kawaida kama unavyodhani. Neno la Mungu likimuingia ndani ya mtu linambadilisha mtu, mtu anakuwa mtu mwingine, mtu anakuwa sio mtu wa kawaida. Wale marafiki ambao walikuwa wanamfahamu wakienda wote kilabuni wanashangaa umebadilisha mwelekeo, kwa sababu neno la Mungu limepenya ndani yako, na neno hilo lipenye leo kwa jina la Yesu. Uache kunywa pombe. Bwana asaidie sana. Amen. Kwa hiyo nataka nikwambie mtu wa Mungu, hakuna kitu ambayo inanyanyasa kanisa kama watu ambayo wanatoka katika mpango wa Mungu wanaingia kwenye mpango wa kishetani. Mtu ni Mluteri, saa nyingine ni mzee wa kanisa, halafu unashangaa unakuta kilabuni au unakuta baa anakunywa pombe, anakunywa bia, anakunywa busa. Na ni mzee wa kanisa. Leo tunaingia kwenye uchaguzi hapa. Watu wa Mungu, tuwe makini sana kwa viongozi ambao tunawachagua. Bwana msaidie sana. Tusije tukawachagua viongozi wanywa pombe, viongozi ambao ni walevi. Kwa hiyo mwinjilisti akipanga kwamba tuna kikao, anamwambia kwamba kikao ni saa fulani, haoni kwa sababu yeye iko kilabuni, yeye iko kwenye baa. Kwa hiyo baadaye akiambiwa uko wapi bwana hujaja, anasema ah, nimepitiwa. Umepitiwa na bia. Bwana msaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie mtu wa Mungu, nahitaji utamani hilo neno la Mungu lipenye ndani ya maisha yako, kwa sababu likipenya ndani ya maisha yako linakubadilisha, linaondoa hiyo kiu, linaondoa ya maneno ujinga ambayo yako kwenye akili yako. Hii akili ambayo imepotoka, ambayo imekaliwa na mashetani, Yesu akiingia ndani yako yanaondoa hii akili, anakubadilisha akili ya kibinadamu, kwa sababu sasa hivi hauna akili ya kibinadamu, akili uliyonayo ya kipepo. Na ndio maana unakunywa sumu, vitu ambavyo vinafanya vinakuchoma maini, kwa sababu wewe akili yako yamekaliwa na mapepo. Kwa hiyo hii akili uliyonayo sio ya kwako, ya kipepo. Sasa leo nahitaji Mungu akuingize, akurudishie akili yako ili upate kujua kwamba unakosea. Haleluya. Watu wa Mungu, nataka nikuambie kwamba neno la Mungu likiingia ndani ya mwanadamu, anakuwa smart, anakuwa mtu wa kweli, anakuwa mtu ambayo Mungu amemrekebisha, Mungu amemweka sawa, Mungu amemtoa mahali aliko, amemweka mahali ingine. Lakini unahitaji neno la Mungu likutoe mahali likupeleke mahali. Bwana msaidie sana. Mungu akuondoe huko kwenye hayo matope unayekanyaga, kwenye hayo matope ambayo yupo, akupeleke mwambani. Sasa ukihitaji kufanya hivyo, naomba uamini neno la Mungu na ufuate neno la Mungu linavyosema. Amen. Sio useme tu nimeamini. Kwa sababu kila siku nasema namwamini Bwana Yesu, namwamini Mungu Baba. Unamwamini nini? Sasa kama unamwamini, kwa nini unaenda kwa washirikina? Sasa kama unamwamini, kwa nini unaenda kwa mashetani? Sasa kwa nini kama unamwamini, kwa nini unaondoka kwenye ndoa yako unaenda kuharibu ndoa za watu wengine? Eti Unaenda yani na wewe unamwamini Mungu na watu wanamjua kwamba wewe ni Mluteri tena ni mwimba kwaya, lakini wewe ni mvunjaji wa ndoa za watu. Shindwa na ulegee magoti kwa jina la Yesu. Mungu akuondoe huko, akuweke kwenye laini nzuri wa kumwabudu Mungu na kumsifu Mungu, ili Mungu aonekane huyo Mungu ambaye unamsifu, kwa sababu haonekani huyo Mungu unayemsifu, kwa sababu anaonekana shetani na anaonekana hizo vituko ambayo unafanya. Haleluya. Fanya hivi. Haleluya. Ni wangapi wamekasirika? Najua kuna watu ambayo hawajui, hawataki hiyo, lakini nataka nikuambie Felix yeye hapigipigi kona. Watu wa Wasso wananifahamu kwamba mimi sipigipigi kona kwenye injili. Namwambia mtu ukweli ili mtu apate kuwa mkweli, kwa sababu Mungu ametuambia sisi tuwaambie watu ukweli ili wapate kujua ukweli, ili wapate kutoka na kumwabudu Mungu wao ambao wamejua na wanajua kwamba hataki wafanye nini. Sio tunamjua Mungu alafu hujui anachukia nini. Lazima ujue Mungu anachukia nini ili upate kuepuka nayo ambaye Mungu anachukia, ili upate kupita ile barabara ambayo Mungu anapenda. Amen. Unajua mwanamke akiolewa kwenye ndoa, yeye kitu ambaye anafanya, mwanamke mjanja, lakini sio mwanamke ambaye ana akili. Mwanamke mjanja anafanya utafiti kwamba mume wake anahitaji vitu gani, anapendelea nini, ili akaifanyie, ili asije akaondoka kwenye line. Amen. Sasa wewe ni ndoa, wewe ni ndoa ya Mungu, wewe ni mke wa Mungu. Sasa kwa sababu wewe ni mke wa Mungu, unahitaji upeleleze kwamba Mungu anahitaji nifanye nini, anapendelea vitu gani. Sasa nataka nikwambie, Mungu anapendelea watu ambayo hawafanyi dhambi. Amen. Mungu anapenda watu wasioabudu miungu. Amen. Yeah. Kwa hiyo ukiepuka, ukiondoka kwenye hiyo njia mbaya, Mungu anakuwa rafiki yako. Haleluya. Na Mungu akiwa rafiki yako, mambo yake yatanyooka. Lakini watu wengi wanafikiri mambo kunyooka ni kupata mali nyingi, na ndio maana yake wengi wanatoka, wanapotoka wanaenda kutafuta mali kwa nguvu za giza. Hakuna mali kwa nguvu za giza, haipo. Mali ipo katika juhudi ya mwanadamu. Haleluya. Na kama unataka kutafiti hiyo, hakuna mtu asiyefanya kazi ambaye anakuwa tajiri. Hakuna. Lazima ufanye kazi. Amen. Lazima ulime, lazima ufanye biashara, lazima ufuge, ndio utakuwa tajiri. Sasa wewe kwa sababu akili yako yamekaliwa na nguvu za giza, yamekaliwa na mapepo. Sasa na hiyo akili ulionayo ni ya kipepo pepo, ndio maana yake unaondoka yale mapepo ambayo yanakaa kwenye akili yako, anakudanganya, anakuambia twende kwa mganga fulani ambayo iko huko Uganda, sijui iko wapi, iko sijui sehemu gani, mpaka wanatuma kwenye simu message, oh, mganga fulani, daktari fulani, alafu wewe unaamini ujinga. Waswahili wanasema kizuri kinajiuza, kibaya kinajifanyaje? Na ndio maana yake inatumatuma message kwenye simu, kinajitembeza tembeza kila mahali. Sasa kama ni kitu bora, kwa nini isiache sisi tuone kwamba ni bora alafu tufuate? Haleluya. Sasa kinajitembeza tembeza, anakutumia message, huo sijui ile mtu niliye mganga sio siku fulani. Ni ujinga tu, kinajitembeza. Sasa Mungu mwenyewe hajitembezi, Anakaa huko mbinguni, malaika wanamsifu, malaika wanamtukuza, alafu sisi huku tunamtukuza, tunamwimbia, tunasema wewe ni Mungu, tunampelekea shida zetu, tunamwambia wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe. Wakolosai 3:16-17. Wakolosai 3:16-17. Ngoja niende nimalize, sababu watu wengi wamekuwa watu wengine. Amekaa dakika nyingi sana, lakini haoni kwamba amepoteza muda kilabuni, lakini anaona kwamba mwinjilisti amepoteza muda sana. Lakini akiwa kilabuni kuanzia saa 1 mpaka saa 7 ya usiku haoni kwamba amepoteza muda. Wakolosai
Wakolosai 3:17
3:16-17.
nao unasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tena na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Amen.
Usimame. Nataka tuombe dakika 5. Dakika ngapi? 5. Tunataka tumpelekee Mungu matatizo yetu na shida zetu. Unajua sisi tunapokuja hapa tunaleta mizigo yetu kwa Mungu, kwa sababu ametualika, amesema leteni mizigo yenu mbele zangu ili nipate kuwapumzisha. Sasa ukiondoka na mzigo uone wako, kwa sababu umefika kwa Mungu, na Mungu anahitaji hiyo mzigo aibebe. Naomba wimbo wa kuabudu. Dakika 5, mtu wa Mungu.
Haleluya. Naomba nyanyua mikono yako tunapomwabudu Mungu. Wewe ni Bwana utuponyaye, wewe ni Bwana ponyaji, ulituma neno lako tupone. Wewe ni Bwana ponya, ati wewe ni Bwana utuponyaye. Oh, wewe ni Bwana oh, ponyaji, oh, ulituma neno lako tupone.
Peke yako unastahili. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu.
Oh, wewe ni Bwana mponyaji, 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 mponyaji.
Tembelea maisha yao Mungu wetu, tembelea maisha yao Mungu wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu wa Nazareti.
Oh, wewe ni Bwana
Tembelea Bwana, tembelea maisha yao Mungu wa mbingu na nchi.
utuponyaye, utuponyaye, utuponyaye.
Ponya nafsi zao Mungu, ponya Mungu wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Wewe ni Bwana
Wewe ndiye Yesu kuabudu Bwana, wewe pekee Mungu, usimpite mtu yoyote mahali hapa Mungu, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
mponyaji, mponyaji. Oh, ulituma neno lako tupone, lako tupone, lako tupone.
Naomba Bwana wa Bwana,
Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana mponyaji, mponyaji.
wewe unastahili katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Usimwache kila mmoja Mungu wetu, usimwache kila mmoja Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Baba, nakushukuru na kutukuza wote, e Bwana wa mbingu na nchi, ukapate kwenda e Bwana kuwalinda.
Umtembelee Mungu wetu katika jina la Yesu. Naomba na kushukuru.
Watu wako kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tazama umelituma neno ili lile neno e Bwana likatusage kuwa tikitiki. Ninaomba e Bwana neno lako tulilolisikia e Bwana likabadilishe maisha yetu, likaondoshe mabaya yote, yakaondoshe magumu yote kwa jina lako e Bwana. Neno lako ambalo e Bwana ni uzima likaingie na kupindua e Bwana mabaya yetu yakaondolewe kwa jina la Yesu. Maana umelituma neno ili e Bwana neno lako e Mungu likaweze kuinua maisha yetu, yakabadilisha mazingira yetu, yakabadilisha uchumi wetu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba neno lako la uzima na likae kwa wingi ndani yetu. Roho Mtakatifu wa Mungu, badilisha tabia ambazo haziwezekani kubadilika. Roho Mtakatifu, litimize neno lako ndani yetu, maana umesema neno ni panga. Ninaomba likakate kila chochote ambacho hakistahili ndani yetu kwa jina la Yesu. Umesema neno lako linatambua mawazo ya moyo. Ondosha mawazo mabaya, leta mawazo mazuri ndani yetu e Bwana, maana kila kimjazacho mtu ndicho kinachotoka. Ninaomba e Bwana, kwa jina lako, kwa jina la Yesu, Mungu badilisha, Mungu okoa, Mungu ponya kwa neno lako ulilolituma lenye nguvu, likaponye, likapate kuokoa, likapate kuinua kwa jina la Yesu. Tukaone nguvu yako, tukaone upako wako, tukaone kubadilishwa kwa jina la Yesu. Uzima katika mwili, uzima katika roho, uzima katika nafsi, uzima katika akili kwa jina la Yesu. Badilisha e Bwana kilicho kinyonge kikapate kuwa na nguvu kwa jina lako Yesu, ukawatembelee e Mungu, ukawainua watu wako wakabadilike, ili Mungu wakaleta ushuhuda ambao e Bwana wanaoweza Mungu kukushuhudia wewe kwa jina la Yesu katika kila mahali, kwa jina la Yesu. Nguvu zote za mapepo ninaziamuru kwa neno lako zikapate kutoka kwa jina la Yesu, zikapate kuachia watu wako, zikaachia akili kwa jina la Yesu, zikatoke e Bwana. Tangu sasa ninaziamuru nguvu zako e Mungu wa mbingu na nchi, zikapate kukaa pamoja nao, ili Mungu wa mbingu na nchi wakapate kuwa mashuhuda wazuri tangu sasa kwa jina la Yesu. Miguu yao e Bwana wa mbingu na nchi zikapeleka habari njema kwa jina la Yesu, ambao walio na chuki, ambao walioambea, ambao waliokuwa e Bwana wazinzi na makaba e Bwana, kwa jina la Yesu. Mungu, kwa neno lako ninalituma e Bwana likafanya mageuzi ndani yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Mungu wa mbingu na nchi, walio wagonjwa ukawaponye, ukawaweke huru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Mungu wa mbingu na nchi, na kushukuru kwa neno lako la uzima likakae ndani yetu, likafanye mapenzi yako e Mungu wa mbingu na nchi, maana kuna jambo lolote usilolijua kamwe Bwana ndani yetu. Tunakushukuru Mungu na kulihimidi jina lako. Amen.
Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante.